Tafadhali subscribe.
KSTV kama nilivyokuambia, kutoka jijini Dar es Salaam nikafika jijini Tanga na sasa niko jijini hapa Kilimanjaro, lakini niko mji mdogo wa Himo ambao ni mtaa unaitwa Mtemboni. Mtemboni hapa ni kijiji kinaitwa Makuyuni. Kipindi ni Gospel Time Street by Street. Kilichonileta huku leo ni kutembelea hema ya Bwana, kanisa la Mungu, lakini na wazazi wangu wa kimwili kabisa. Kwa sasa hapa niko na mama mwingine ambaye pia ameweza kutendewa muujiza kutoka madhabahu hii ya Sinai huku Kilimanjaro, mtaa wa Mtemboni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sara Emmanuel.
Ni nini ambacho Mungu amekutendea?
Yaani kabla sijaokoka nilikuwa ni mtu napita katika mazingira magumu sana. Nilikuwa ni mtu nasumbuliwa na magonjwa. Familia yangu ilikuwa ni ya shida. Na nimejaribu kuomba hapa na pale sikupata mafanikio. Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu, baada ya kukutana na mchungaji Helen aliweza kunifanyia maombi. Sasa nina muda wa mwaka mmoja tangu nimekutana na huyu mchungaji Helen. Naona mambo yangu yamekuwa shwari, niko vizuri hata kwenye ndoa yangu, familia yangu inaendelea vizuri. Kwa hiyo nawashauri sana watu wa Himo, watu wa Mtemboni waje kwa Yesu, waje tukusanyike kwenye hii hema ya kwenye hii madhabahu ya Sinai, wakutana na mchungaji Helen, yuko vizuri, atawalea kimaombi. Kwa kweli tunabarikiwa sana naye.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sara Emmanuel.
Sara Emmanuel, baada ya kuokoka basi matatizo yake yote yakaondoka. Baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu hapa ambaye amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana. Hatumii chumvi wala mafuta wala uchafu uchafu ule, anatumia Yesu original yule safi. Baada ya kukutana naye hapa, amemwona Mungu akiweza kumfungua. Unamwambia nini sasa mtazamaji kwa habari ya wokovu?
Nawaambia wasikate tamaa, kwa sababu mara nyingi ungekuta tuko wengi, lakini changamoto ni kwamba watu hawataki kuambiwa ukweli. Wanavyokuja mchungaji anavyofundisha mambo kuhusu ule ukweli kuhusu dhambi, wanakata tamaa, wanarudi nyumbani. Ungekuta tuko hata watu 100 na zaidi, wanakuja wengi, lakini mchungaji akigusia kuhusu dhambi, wengi wanarudi nyuma, wanaenda wanakimbia, wanaenda kwenye sielewi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto yetu ni hiyo, lakini mchungaji wetu yuko vizuri, anatulea sana sana. Na washauri watu wa Makuyuni, watu wa Mtemboni waje kwa Yesu na wakubali kukemewa.
Amen.
Watakapokubali kukemewa, tutakuwa pamoja na tutajenga umwili wa Kristo.
Ubarikiwe sana dada, na Mungu akubariki sana kwa kazi ya Mungu na ushuhuda mzuri na kuwakaribisha watu kwa Yesu. Asante sana.
Amina.
Mtazamaji, hii ni KSTV na kama ulivyosikia, mama huyo alipookoka tu mambo yake yakawa safi kabisa. Endelea kuifuatilia KSTV kwa ukaribu zaidi. Hii ni Gospel Time Street by Street. Niko mtaa wa Mtemboni na mkoa wa Kilimanjaro, mji mdogo wa Himo, na hiki ni kijiji cha Makuyuni. Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTV. Unaitwa mtaa wa Mtemboni, na Dar es Salaam ninapokaa mimi, kanisa lililopo ni mtaa wa Temboni. Ana tata Temboni, Temboni. Endelea kuifuatilia KSTV. Thank you.
Tafadhali subscribe.
Mtazamaji wa KSTV, hapa bado wapo watu wengi wako hapa, na yuko mama hapa ambaye pia naye amepata muujiza. Ndugu yangu, hizi sio propaganda. Kuna watu wanafikiri ni propaganda. Nataka nikueleze, yule dada miaka 18 hajapata mtoto. Baada ya kufika hapa na kufanyiwa maombi akapata mtoto. Sio propaganda, wala hatuigizi, wala hatupigi debet, njoo kuna nabii mzuri atakuombea. Hapana, tunakuambia njoo, Yesu atakufungua kwa maombi yatakayofanyika hapa. Yesu mwenyewe atakufungua. Atakuambia njoo uchukue maji, si njoo uchukue chumvi. Hatuna huo upumbavu, ni upuuzi tu. Hapa ni Yesu live ambao watumishi wake anawatumia kwa viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama, nini ambacho Mungu amekutendea hapa katika madhabahu hii?
Naitwa Grace Exupa. Mungu amenitendea miujiza. Nimeokoka, nampenda Yesu. Toka nimeokoka nina mwaka na nusu. Nimepona kansa ya koo. Toka nimeshikwa na kansa ya koo sijawahi kulazwa hospitalini. Naimba na msifu Mungu na abudu kama mnavyoniona nikiwa na afya yangu njema.
Yes.
Kwa hiyo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mungu akubariki sana. Umeokoka, unaitwa nani?
Naitwa Grace Exupa.
Ndani ya mwaka mmoja na nusu yuko kwenye wokovu. Anaitwa Grace na ameponywa kansa ya koo. Kansa ya koo ulipata ukiwa na muda gani? Una muda gani? Yani umeishi kwenye hiyo kansa kwa muda gani? Kipindi gani?
Nimeishi nayo kama miaka 2.
Miaka 2 kansa ya koo, lakini baada ya kuokoka tu Yesu akakuponya.
Ndiyo.
Ulifika kwenye hii madhabahu na ukapata maombi kupitia watumishi wa Mungu ukapona.
Ndiyo.
Unapenda kumwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama sasa na anasikia wivu kabisa wa kuokoka, amesikia ushuhuda wako? Unamwambia nini? Kwa yule ambaye ana kansa ya koo, kwa yule ambaye ana matatizo mbalimbali anamsumbua, unamwambia nini hapo?
Napenda kumwambia mtazamaji ambaye yuko hapa na matatizo mbalimbali. Yaani Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hakuna ugonjwa usiopona kwa Yesu.
Ndiyo.
Ugonjwa wote ule unapona, iwe ni kansa, iwe ni TB, iwe ni nini, magonjwa yote yanapona, magonjwa ya Misri. Ila uingie kwa Yesu kwa miguu miwili.
Ndiyo.
Maana Yesu yeye anaweza, tena anatosha, ni Bwana wetu na Mwokozi.
Yes.
Tutoke huko duniani tuliko, tuache mambo yote ya dunia, tufate vile Mungu anavyotaka.
Asante sana.
Yesu anaokoa, Yesu anaponya.
Amen.
Karibu sana kwa Yesu.
Asante.
Nashuhudia kupona kansa ya koo ninapoongea hivi.
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Anashuhudia kupona kansa ya koo na maneno mazito aliyoyazungumza ni kwamba anakushawishi uje kwa Yesu. Kwa huu muujiza aliyotendewa hataki kuwa legevu mlegevu ndani ya Yesu. Na wewe ambao umeteseka, njoo kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Amekugeuzia kibao vice versa, ili uone ndio maisha yako, ili uridhike na maisha hayo. Lakini nataka nikwambie hayo sio maisha yako. Badilisha maisha yako. Yesu anakuhitaji ili abadilishe maisha yako. Nataka nikwambie yako maisha bora kuliko hayo unayoishi jioni ya leo. Badilisha maisha yako ili Yesu aweze kukutendea miujiza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yako maisha zaidi ya hayo. Yako maisha ambayo Bwana anaweza kukupa maisha ya raha, maisha ya kutokujuta na maisha unayoishi. Wengine wanatamani kujua, wengine wanatamani hata wasiwepo, lakini nataka ni wokovu wako na uzima wako.
Amen.
Yesu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni wakati mzuri na ambao nimefuraha tele ninayo, kwa sababu Mungu anaokoa, anabadilisha. Mungu ameniita nimtumikie katika umri nilionao.
Nilivyokuambia kwamba baada ya kutoka kanisani, basi mkutano wa nje tumeufanya vizuri, na hapa na mchungaji ambaye ameweza kutuongoza mpaka kufika eneo la Sagana. Hapa hapa yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona umetutoa tena kwenye uinjilisti wa nje.
Ndio.
Unapenda tena kumwambia nini mtazamaji, kwa sababu tumeona injili kuifanya kwa moyo mmoja wa ajabu sana?
Napenda kumwambia mtazamaji kwamba watu wanaokoka wanafunguliwa na asikate tamaa, hata watumishi wasikate tamaa, kwa sababu injili inatakiwa ihubiriwe. Usikate tamaa kwenda kuhubiri kwa sababu una gari, kwa sababu una gari. Injili sio gari.
Punguza.
Katika maeneo yote yatakiwa tumhubiri injili. Beba spika kwa bega, beba spika kwa mkokoteni, nenda mtaani hubiri injili, maana ndio wito tulioitiwa.
Amen. Tumeona kwamba umeweza kubeba spika, mikokoteni imepinda matairi kabisa.
Hey.
Tumeona watu wakiwa wanakongoja hivyo. Unapenda kumwambia nini mtazamaji ambaye yuko nyumbani, yupo kanisani, lakini hawezi kuhubiri eti kwa sababu hakuna pesa? Unamshauri nini?
Nataka kumtia moyo kwamba sisi ni nguvu kazi. Kwa hiyo tutumie nguvu zetu kwa kuhubiri injili. Maana Yesu amesema kwamba tuhubiri injili kwa akili zetu, kwa nguvu zetu na pia kwa ufahamu wetu na kwa moyo wetu wote. Kwa hiyo tujitoe kwa moyo. Haijalishi hatuna magari, haijalishi hatuna vitu vizuri vya kuhubiri injili, twende tuhubiri Kristo, maana ndiyo agizo.
Amen. Katika injili ya leo ambao umehubiri leo, ni wangapi ambao wameokoka siku ya leo?
Leo aliokoka ni kijana mmoja ambaye anaitwa Michael na ameahidi atakuja kanisani.
Changamoto gani ambazo umezipitia katika uinjilisti au na muda gani upo unafanya uinjilisti eneo ile la Sagana kwa nje? Leo hapa Sagana ni mara ya ngapi?
Hapa Sagana ni mara ya tatu tukija hapa. Watu wamekuwa wakiokoka, wengine hawaji kanisani, lakini bado hatujakata tamaa, tunaendelea kumhubiri Kristo, maana yeye ndiye anayeokoa.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Mtazamaji wa KSTV kutoka eneo la tukio Sagana, na hii ni Kilimanjaro. Hii ni kata ya Makuyuni. Jina langu naitwa Samson Simon. Kipindi ni Gospel Time Street by Street. Niko na mchungaji kiongozi wa tawi la Sinai Pentecostal Center ambalo ni kanisa la Sinai Missions International. Napenda kumwambia nini askofu aliyeko pale Dar es Salaam anakutazama sasa hivi?
Nataka kumwambia askofu kwamba sisi tunaoanza kazi ndogo, Watufikirie, watufikie, kwa sababu wakisema kwamba sisi ndo tuwafikie, hatuna uwezo wa kuwafikia, lakini wapange jinsi ya kututembelea, wakatujue sisi watoto wadogo ambao ndo tunaanza kutembea, ili wakaweze kutusapoti, watuletee mambo mengine, watushirikishe ili tuweze kutembea pamoja nao, kwa sababu tunashindwa kutembea kwa sababu hatuna uwezo wa kufika huko.
Amen. Kwa hiyo huduma bado ni changa huku mikoani, huduma ni changa, ndio kwanza wanakongoja huku, na nimeshuhudia mwenyewe hapa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu huko mlioko huko, basi naomba muweze kutembelea huku mikoani muweze kuona watoto wa kiroho wanawamisi sana na wanapenda mfike huku. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye unatufuatilia live kupitia KST TV. Mungu.
Tafadhali subscribe.